Naitwa Venance Ngeze, mjumbe wa Taasisi ya Wananchi Wazalendo wa Tanzania TWWT, ambao kwa siku hii ya leo, siku ya tarehe 9 Disemba 2023, siku ya uhuru wa Tanganyika, tunaposherehekea miaka 62 toka tupate uhuru, tumeungana na Adams Bicycle Club katika matembezi ya vijana wa kizalendo wa Tanzania katika kuunga mkono shughuli nzima ya serikali kuu na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuwafariji wahanga wa mafuriko huko Hanang mkoani Manyara. Sisi kama TWWT tumeona ni jambo la faraja sana kuungana na Watanzania wenzetu katika kuwapa pole za dhati wao wote waliopata majanga ya mafuriko huko Hanang. Sisi kama TWWT tukiungana na Adams Bicycle Club tunatoa pole za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vile vile na watu wote wa mkoani Manyara, mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa pamoja na mkuu wa wilaya Hanang katika harakati zote wanazozifanya katika uokozi unaoendelea huko Hanang mkoani Manyara. Sisi kama TWWT tukiungana na hawa watoto wazalendo wa Tanzania tunasema Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
Kwa majina naitwa Daktari Ezekiel Kyogo. Mimi nimefarijika sana na nafanya kazi na Kamisheni ya Polisi Jamii makao makuu, lakini mimi ni mzalendo pia wa Tanzania. Niko na timu ya wazalendo hawa, Taasisi ya Wananchi Wazalendo wa Tanzania. Kwa kweli kilichofanyika leo ni kitu kizuri. Siku ya 9 Desemba tumeshiriki na watoto kupeleka ujumbe wa pole kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kuwapa pole watu wa Arusha, watu wa Hanang kwa yale maafa ambayo yametokea. Lakini watoto pia wamepata nafasi ya kutoa vitu vyao. Huo ni upendo na uzalendo mkubwa. Lakini nazungumza na jamii, ni vizuri kujenga uzalendo kwa watoto kuanzia wakiwa wadogo. Tukitengeneza watoto ambao watalipenda taifa lao, watoto ambao wanathamini utu, watoto ambao watakuwa na upendo wa kushirikiana na kusaidiana, huko ni kujenga umoja, na kujenga umoja ni uzalendo. Watoto ambao watafikiri kufanya kitu kwa ajili ya kujenga tija ya taifa lao. Sisi kama polisi pia tunahamasisha usalama, amani na utulivu. Haya yote yanaweza yakafanikiwa kama watu watakuwa wazalendo wa kutoa taarifa za uhalifu, kufichua mabaya, lakini watakuwa wazalendo wa kutii sheria za nchi, na hayo ndio mafanikio makubwa katika nchi yetu.